Huko mashariki ya mbali, bwana moja alifuga ng'ombe, kisha wale ng'ombe wakazaa na kuwa kundi kubwa mpaka kuwashinda vijakazi. Siku moja alisafiri na kwenda mashariki ya mbali. Aliporudi hakuwakuta vijakazi wala mifugo, hakuikuta kasri wala sehemu ya malisho, ila mifupa ilimaanisha kama si ukame basi wanyama mwitu wamekuja na kushambulia kila kilichopo. Naam, hakuhisi kelele wala mlio wa ndege, hakusikia muungurumo wala kasi ya upepo. Unyoya ungedondoka, sauti yake ingesikika, lakini haikuwa, na kimya kikazidi. Akiwa na upinde na mshale, akaongoza kusikojulikana, tayari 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 kwa vita. Safari yake ilikuwa ni kwa mguu, hakuwa na shaka wala hofu, ingawa ni juu ya jangwa lililo kimya. Ilimchukua kilomita kadhaa ndipo alipoanza kuhisi sauti, ndege wa nyikani wakipaza, mimea na miti ikivuma, hata upepo kutoka kusi, magharibi na mashariki. Alijihisi ni shujaa. Yes, shujaa atakayepambana kwa jasho na damu kwa ajili ya utu, asili, rangi na bara. Shujaa ambaye atadumu mioyoni mwa vizazi na vizazi, ambaye kama kuna maisha baada ya kifo, basi tutajampongeza tena, awe kuzimu au peponi. Akiwa ni aliyenogwa na safari, Hamadi, adui yake mkuu, mfalme wa nyika, anaonekana hatua kadha mbele yake. Sinema yetu